Rais Dr. John Magufuli amesema matamanio yake ni kuona vyama vya upinzani vinakuwa imara na hivyo kuleta ushindani kwa chama tawala CCM, lakini chama hicho kiendelee kushinda uchaguzi na kushika dola. Rais Magufuli ameyasema hayo akiwa mkoani Mbeya kwenye ziara yake ya siku 8, ambapo pia amewaagiza viongozi wa mkoa huo kutenga siku 5 kutatua migogoro ya wananchi na sio kusubiri ujio wake ndio washughulikie shida zao. Kakuru Msimu anatufahamisha zaidi.
Ni katika mwendelezo wa ziara yake mkoani Mbeya, Rais Magufuli akizungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Awali, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametamani kusiwepo na vyama vya upinzani na badala yake kuwa na chama kimoja tu.
Sioni hata sababu ya kuwa na mfumo wa vyama vingi Kyela zaidi ya kuwa na chama kimoja kinachoitwa Magufuli Ruling Party. Basi. Serikali ya Dr. Magufuli oye!
Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye anatamani kuwa na chama kimoja. Mimi natamani pawe na vyama vingi sana vitakavyoleta ushindani, lakini siku zote chama cha CCM ndicho kiwe kinashinda. Kwa hiyo kila mmoja ana tamanio lake. Mimi tamanio langu ni la kuwa na vyama vingi, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria na katiba yetu. Kyela oye!
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli amesisitiza viongozi kutenga muda kwa ajili ya kutatua kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi wa kudumu.
Kwa hiyo naagiza mkuu wa mkoa, mkurugenzi, DC, mpange wiki siku gani? Ndani ya siku 5 muje muitishe kikao hapa. Wale wote wenye shida waje waeleze shida zenu muweze kuzitatua. Zingine ni ndogo mno. Najua viongozi mmenielewa, muyashughulikie haya yaliyopo. Kyela oye! Na mheshimiwa mbunge pia uzishughulikie hizi. Bahati nzuri wewe ni mbunge lakini pia ni waziri. Mpange angalau, ndugu zangu, kila wiki angalau mara moja mnawaona wananchi, mnasikiliza shida zao. Ndiyo kazi zetu sisi viongozi, uongozi.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya kutoa ripoti ya uchunguzi dhidi ya afisa ushirika mkuu Tume ya Maendeleo ya Ushirika Biezeri Malila aliyetuhumiwa kwa kugushi nyaraka za umma.
Tupe mwezi huu hautaisha.
Mwezi wa nini wakati kila kitu kinajulikana?
Ndio sema mheshimiwa, hautaisha mwezi huu tutakuwa tumefikisha.
Documents zipo, mihuri aliyogonga ya forgery ipo, mnasubiri kitu gani?
Nimeahidi hautaisha mwezi huu mheshimiwa.
Nakupa siku 15.
Sawa mheshimiwa.
Haya. Na wa wilaya ameenda wapi? Amejificha. Unajua lazima hizi shida tuwe tunazitatua. Wananchi hawa nilivyowaona wana shida nyingi sana hapa. Zipo shida ambazo mmewaambia wala wasizungumze mbele yangu. Kila mmoja hapa ana shida, kila mmoja. Shida zingine zingeweza zikatatuliwa na viongozi niliowachagua.
Rais Magufuli anaendelea na ziara yake mkoani Mbeya na Jumatano hii anatarajia kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yanayofanyika kitaifa mkoani Mbeya. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Na basi naungana na mwandishi wetu Kakuru Msimu kufahamu zaidi juu ya ziara ya Rais Magufuli huko Mbeya. Kakuru, hebu tuambie, jioni hii akiwa Tukuyu tulishuhudia akisisitiza sana kuhusu machinga wenye vitambulisho kuendelea kufanya kazi zao bila bugdha baada ya kulalamikiwa kwamba wanatozwa kiasi cha shilingi 50,000 na halmashauri. Ni nini hasa kilitokea pale Tukuyu?
Asante sana Ivona Kamuntu. Kilichotokea hapo Tukuyu ni baada ya Mheshimiwa Rais kusimama kama ilivyo ada yake wakati wa ziara amekuwa akisimama njiani na kuzungumza na wananchi. Sasa ni mwananchi mmoja aliyejitokeza pale na kuelezea kilio chake kwamba wamachinga wamekuwa wakinyanyaswa katika eneo la Tukuyu wilayani Rungwe. Kwa hiyo baada ya kusikiliza kile kilio, basi ndiyo Mheshimiwa Rais akachukua maamuzi ya kumuita mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Loema Peter ili aje atoe ufafanuzi iweje yeye ametoa kwamba kitambulisho kilio shilingi 20,000 lakini wamachinga watoe shilingi 50,000. Na katika kutoa ufafanuzi basi Mheshimiwa mkurugenzi pale hakuweza kuzungumza wazi bayana, na ndiyo Mheshimiwa Rais Maamuzi yake yakafikia kwamba wamachinga wote sasa eneo lile ambalo walikuwa wakifanya biashara yao wasitozwe gharama yoyote ile, hadi ambapo kwamba hali hiyo imekuwa imekichangia wananchi kuielewa serikali vibaya. Kumbe baadhi ya watendaji sio waaminifu na wamekuwa wakienda kinyume kabisa na mpango hiyo ya serikali. Kwa hiyo kwa matukio kama hayo sasa ndio Mheshimiwa Rais akafikia kwamba kuna sababu sasa ya hawa viongozi kushughulika matatizo ya wananchi bila kutegemea ujio wake, na kilichotokea hapo Tukuyu ndivyo ilivyokuwa mpaka jioni anaondoka kuelekea Mbeya mjini. Uamuzi ulikuwa ni huo na kuwaruhusu wamachinga wote kufanya kazi bila malipo yoyote kwa kuwa tu wana kitambulisho chao ambacho kinadaiwa shilingi 20,000.
Kuna hili pia la hospitali nayo ambalo tulishuhudia rais kwenye alasiri pale akimuita naibu spika Tulia Ackson, Doctor, akaitwa na rais kuliongelea jambo hili. Ilikuwa ni hospitali ipi hasa ambayo ilikuwa inalengwa hapo kwamba ikamilishwe na majengo yake yaanze kutumika?
Ilikuwa ni hospitali kwamba wilaya ya Kyela kuna hospitali ya wilaya, lakini ndani ya hospitali ya wilaya kuna kituo cha afya Ipinda ambacho kimejengwa kisasa na kukamilika kikigharimu pesa zaidi ya milioni 500 ambazo kimejengwa kwa force account. Kwa hiyo wakati akizungumza vile sasa kwamba hospitali inakuwa iko chini imechakaa kuliko kituo cha afya, ndio maana sasa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika akapewa nafasi ya kufanua kwamba walao hospitali ya wilaya ya Kyela nayo sasa ijengwe iwe ya kisasa badala ya kuwa na kituo cha afya ambacho kinajengwa kuliko hospitali ya wilaya, ikizingatiwa kwamba ile hospitali ni ya muda mrefu tangu mwaka 1978 imejengwa hadi leo hii. Kwa hiyo uchakavu wa majengo ndio uliomlazimu Mheshimiwa Naibu Spika kutoa hadharani na kuzungumzia hali halisi iliyopo, na ndio sasa baada ya maamuzi hayo Mheshimiwa Rais akapokea kilio hicho cha wakazi wa wilaya ya Kyela.